Mnapozipata zitumieni kwa yale ambayo mmekusudia, ili mwisho wa siku tuweze kuona yale mazuri yanayofanywa na chama chenu cha Mapinduzi, yanayofanywa na serikali yenu, lakini na nyinyi wenyewe kunufaika. Mheshimiwa Mbunge, wewe ni shahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zilikuwa zinatozwa asilimia fulani ya riba. Serikali imeondoa riba. Ukichukua milioni 10 unarudisha milioni 10 bila kuongeza senti, si ndio? Hiyo nayo ni hatua. Ukiangalia sehemu nyingine ya kukopa lazima mtu azalishe kidogo, muongezee riba kidogo, naye aanze kugenerate biashara yake. Lakini fedha hizi ukizipata zilivyo, unazitumia zilivyo, unarudisha zile zile ulizopewa. Kwa hiyo nayo ni hatua kubwa. Kwa mimi baada ya kusema hayo, nifarijike kwamba milioni hizi 93 ambazo zinatolewa na halmashauri yetu ya Meru kwa ajili ya wananchi wake, niseme tukizitunza vizuri zitatutunza sisi wenyewe, tukizitunza vibaya zinaweza zisitutunze sisi. Lakini lengo la serikali ni kwamba fedha hizi mzitumie vizuri akina mama na wajukuu wenu na watoto wenu, ili mwisho wa siku umuhimu wa fedha hizi kutengwa na kuletwa kwenu uonekane umuhimu wake.
Kuna tozo ambazo huwa zinatozwa kwenye biashara zenu. Mtoe ushirikiano kwa halmashauri kwamba wale maafisa wanaokuja kuwatoza hizo kodi mzilipe vizuri kwa ushirikiano mkubwa, ili kuhakikisha kwamba hizo fedha zinarudi kuja kuwasaidia wana vikundi wengine. Na huu wito nautoa kwa wafanyabiashara wote wa Meru, hususan kule Tengeru, soko la Tengeru ambalo ni kubwa sana, lakini pia soko la Usa, Katiti na hata Ngarenanyuki. Wafanyabiashara watoe ushirikiano kwa halmashauri. Kila tozo ambayo inahitajika kutozwa walipe kwa moyo mweupe, kwa sababu ndicho chanzo cha kupata hizi fedha ambazo zinakopeshwa kina mama ambao wana uhitaji mkubwa wa fedha kwa ajili ya maendeleo ya familia zao.
Kijana ni ana mchango mkubwa katika taifa. Kwa hiyo anapokaa kwa kusubiria ajira inakuwa ni changamoto. Ni vizuri pale inapotokea fursa kama hii ya mikopo, basi vijana waweze kujitokeza ili waweze kupata hizi fedha na kuweza kujikimu katika maisha yao ya kila siku.
Tunajishughulisha si kama wanakikundi wa kikundi cha Angaza Group, tunajishughulisha na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa tunashukuru endapo tutapata huu mkopo, tutashukuru serikali kutokana na tuna changamoto nyingi, vijana hatuna ajira. Kwa kweli hilo linaweza likatusaidia sana kwa upande wetu kama vijana. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutambua hilo. Changamoto ni kweli ipo endapo labda utaenda vibaya na kutumia zile pesa tofauti na jinsi ilivyokuwa, labda kwenda kubuni miradi unaenda tofauti, ndio kuna kuwepo na changamoto. Mimi nawashauri vijana wenzangu wajitokeze kutokana na serikali ile pesa haina riba. Haina riba. Kwa hiyo vijana wajitokeze, cha msingi ni kufanya kazi na sio kukaa vijiweni na kupiga tu majungu yasiyokuwa na sababu. Kwa vijana tujitokeze, si vijana tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa uongozi uliotumika kutugawia si mikopo, ya kwamba hakuna jambo baya ambalo limetokea katika mikopo. Tumeipata kwa wakati na tumeona uaminifu wao, na sisi pia wametuimarisha na tunaendelea vizuri kwa kweli. Kwa kweli kuendeleza miradi tuliokuwa nayo kama sisi tulioanzisha mwaka jana, tutaendeleza miradi yetu mingine kama ya ufugaji, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa kuku na mambo mengine kadha wa kadha.